Uwe na mapumziko mema na likizo njema, mzalendo Paul Makonda. Hii ndo posti ambayo aliposti Devi Masatu, ambaye yeye anaonekana kuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana masuala ya chama na anaonekana kabisa ni mwanachama wa CCM. Hii kidogo inarudisha faraja kwa baadhi ya watu, lakini kuna watu bado wataendelea kuamini kwamba hii video ni ya muda mrefu, lakini hii ni video mpya kabisa kama unavyoona Devi Masatu one day kaipost. So bana, hii ni video ya Paul Makonda ikimuonesha akiwa mapumziko. Inamuonesha Paul Makonda bwana akiendelea kuchukua chukua baadhi ya footage kwenye simu yake maeneo ambayo yupo kwa ajili ya kuweza kurefresh mind. So bana, bado Watanzania wanauliza yu wapi Paul Makonda, na wengi wakihisi kwamba ni kweli Paul Makonda amepewa sumu, kwani hakuna tamko rasmi ambalo limetoka juu ya afya ya Paul Makonda, lakini juu ya kile ambacho Watanzania wengi wamekuwa na wasiwasi nacho toka Paul Makonda atoke kwenye ile tamasha la mbio za magari, basi hajaonekana tena, huku mbunge wa Arusha mjini Gambo akiweza kutuhumiwa kumpa sumu Paul Makonda. Hii story imekuwa viral sana, hatujajua kwamba nini chanzo, lakini kwa hii video ambayo inavyoonyesha hapa, basi kuna watu tayari watakuwa wamejigawanya kwamba wanaamini Paul Makonda bado mzima, lakini kuna wengine bado watabaki kwenye msimamo ule ule wa kwamba Paul Makonda amewekewa sumu. Hii video inatuonyesha kwamba Paul Makonda akiwa ametulia na kunasikika sauti ambayo inaonekana kabisa ni mkewe, ni mtu ambaye yupo naye karibu kwa ajili ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Paul Makonda bwana bado hatujamuona kwenye public, hatujazoea ukimya huu ambao Paul Makonda anauonesha kwa sasa hivi. Kwa nini Paul Makonda anajificha kiasi hiko? Labda ni kutokana ni mtu ambaye ana maadui wengi sana, ndo maana hajataka kuja kwenye jamii na kusema sehemu alipo. Lakini mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro naye alikuja na kuweza kusema kwamba ameikaimu nafasi ya Paul Makonda kutoka kwenye maagizo ya wakuu kwamba Makonda yupo likizo, kwa hiyo yeye atakuwa na kaimu nafasi yake mpaka Paul Makonda atakaporudi, na likizo yake ni ya mwezi, yani siku 30 tu. Kwa hiyo Paul Makonda tutamuona. Lakini baadhi ya watu ambao wamefuatilia social media kama kwenye akaunti ya Kigogo, lakini Mange Kimambi, na wao pia hawajui Makonda alipo. Basi kwa namna hii bado pia tutaendelea kuonekana kama ni watu ambao tunajitenga. Yani kuna groups ambazo zimejitokeza. Kuna wale wanaoamini Makonda yupo hai kwa 50%, lakini kuna wengine wanaamini Makonda amewekewa sumu na yupo mahututi kwa 50%, na kuna wengine wanaamini kabisa Paul Makonda amefariki. So wakili Mwabukusi naye amekuja juu na kuweza kutaka serikali iweze kutangaza ukweli, kwani ilificha pia hata kwenye kifo cha John Pombe Magufuli mpaka Watanzania walipoanza kuhoji na kuuliza yuwapi rais wao. Lakini pia makamu wa rais Dr. Philip Mpango naye kuna kipindi alipotea kidogo, Watanzania wakahoji na kuuliza hivi na vile, kuna tetesi nyingi sana ziliibuka, lakini mwisho wa siku alikuja kuonekana. So bana, iangalie hii video alafu drop comment na wewe tuambie, je, unahisi hii video ya Paul Makonda inatosha kukuaminisha hii kwamba Paul Makonda ni mzima wa afya au tu ni video ambayo imewekwa kwa ajili ya danganya toto? Basi drop comment hapo chini, tutakomentisha kinoma noma. Bye bye.